Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu, na kwa pamoja tusome neno la Mungu kutoka Injili ya Luka sura ya 5 aya 12 hadi aya ya 16. Ikawa Yesu alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma, naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamuomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajioneshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi, wakamsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Hilo ni neno la Bwana. Katika maisha ya kila siku, mazingira yoyote tunayoishi wanadamu, tunakutana na mahangaiko mengi, matatizo, vikwazo, na yote hayo yanatuonyesha jinsi gani sisi wanadamu tulivyo duni ndani ya mazingira yaliyoumbwa Mungu. Lakini pia hayo matatizo na mahangaiko tunavyopambana nayo na pengine kuyatatua matatizo kwa weledi mkubwa tukaweza kufanikiwa, pia tunatambua na kuona jinsi gani tulivyo na akili na maarifa dhidi ya mazingira, ndani ya mazingira tunayoishi. Lakini hayo yote hayatakiwi kututenga mbali na Mungu, wala matatizo na vikwazo na magumu, wala mafanikio yetu, vyote vinatakiwa vitupeleke kwa Mungu. Yesu anakutana na mtu mwenye ukoma. Ukoma ilikuwa ni tatizo kubwa nyakati hizo. Mtu mwenye ukoma alikuwa anatengwa kwa sababu hakuwa na lolote linazoweza kumpa tiba zaidi ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo alitengwa akingojea tu huruma ya Mungu. Na mtu huyu mwenye ukoma alitambua kwamba Yesu ni Mungu. Alitambua kwamba Yesu ni zaidi ya nabii. Na ndio maana akamwambia Mungu, fanya unalotaka kwangu. Ukitaka waweza kunitakasa. Mtu huyu ametumia imani kubwa kwamba pamoja na kwamba ana dhiki hiyo kubwa, ana ugonjwa huo mbaya kabisa ambao hauna tiba, bado alitambua nia ya Mungu kwamba Mungu anafanya kile anachotaka yeye Mungu. Ndio maana akasema ukitaka waweza kunitakasa. Na Yesu aliona imani yake akamtakasa. Lakini Yesu katika kutumia nguvu zake za kimungu, uweza wake wa kimungu, bado hakwenda kinyume na uelewa wa jamii. Jamii ile iliamini kabisa katika dini ya Kiyahudi kwamba mtu anapopata huruma ya Mungu na kuondolewa ukoma, kwanza lazima ajionyeshe kwa kuhani, mtumishi wa Mungu, ili kuhani amkague na kuona kwamba sasa ametakasika, na aitangazie jamii kwamba huyu mtu ametakasika, anaweza kurudi kati yetu. Lakini pili, kuhani alikuwa anatakiwa apokee. Kwa hivyo huyu aliyeponywa ampe, anawajibika kutoa sadaka yake kwa Mungu ili kuonyesha shukrani yake ametoka katika hiyo dhiki. Kwa hivyo Yesu alimpa maagizo yote hayo, aende kujionyesha kwa kuhani na pia aweze kutoa sadaka yake ya shukrani. Kwa hivyo Yesu hakwenda kinyume na jamii ile na dini ile ya Kiyahudi. Na hapo ndipo tunapoona kwamba ujio wa Mungu katika maisha yetu haubadilishi yale ambayo ni ya kibinadamu. Ujio wa Mungu unakuja kuondoa kile ambacho sio cha kibinadamu ambacho sisi tulikichukua kutoka kwa shetani, yani dhambi. Mungu anaiondoa dhambi, haondoi ubinadamu wetu. Mila na desturi zetu zilizo njema haziharibu imani yetu, ni za kibinadamu. Kinachoharibu imani yetu, kinachoharibu maisha yetu ni dhambi. Na ukoma ilikuwa ni kielezo cha dhambi alionayo mtu ambayo inajionyesha katika mwili wake. Ndivyo walivyoamini Wayahudi. Na ndio maana walikuwa wanasema huyu mwenye dhambi atoke. Na anapotaka kupona anaomba utakaso, atakaswe kutoka katika dhambi, anaomba rehema. Wale 10 wenye ukoma walisema, Bwana mkubwa, mwana wa Daudi, uturehemu, manake utuhurumie, utuondolee dhambi. Kwa hivyo basi dhambi ndio ambayo sisi tunatakiwa tupambane nayo, na hatuwezi kupambana kwa nguvu zetu, tunamhitaji Mungu. Dhambi ina nguvu kuliko sisi, nguvu nyingi. Dhambi inavutia.
Dhambi haileti kinyaa. Dhambi ingekuwa inaleta kinyaa, hakuna mtu ambaye angeitenda. Adam na Eva waliona mti ule wapendeza machoni, tena unavutia, tunda zuri, ndio maana walishawishika. Dhambi haitapishi, haileti kinyaa, inavutia. Ndio maana tunaanguka katika dhambi, na hiyo ndio njia ya shetani ya kutuvuta katika tamaa zetu za kibinadamu, na tukaona kwamba zina maana zaidi kuliko maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo basi, bila Mungu hatuwezi kupambana na dhambi. Tunamhitaji Mungu. Kwa nguvu zetu hatuwezi kuishinda dhambi, tunahitaji neema ya Mungu. Na ndio Yesu hata hapa anamwambia huyu aliyetakasika, hii ni siri yako, mshukuru Mungu. Lakini yeye amepata kitu kikubwa, kwa nini asimtukuze Mungu na kumtangaza Mungu? Na Yesu tunaambiwa alienda mahali pengine, hakujichukulia huo utukufu ili watu wamuone yeye wa maana kwa ajili ya muujiza. Lengo lake ni kuwaondoa watu katika dhambi, kuwatakasa, sio kupata umaarufu. Leo hii tunaona wahubiri wengi, watumishi wengi wa Mungu wanatumia miujiza sio kwa ajili ya kuwatakasa watu, ila ni biashara. Wanatumia miujiza sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ila kwa ajili ya utukufu wa majina yao. Ndio maana tunaona wahubiri ambao badala ya kuweka picha ya Yesu wanaweka picha zao kubwa na kutangaza miujiza wanayoifanya. Yesu hapa hakutaka muujiza wake utangazwe. Alifurahi na kumshukuru Mungu Baba yake kwamba huyu mtu ametakasika. Sisi leo tunafurahi na kujitukuza tunapoona watu wanatusifu na kututangaza, na sisi wenyewe tunajitangaza kuweka mabango ya picha zetu kwamba tunafanya miujiza, na Yesu tunamtaja mara chache, na picha za Yesu tunaziweka mara chache. Tunaweka picha zetu na tunajitangaza. Yesu tunaambiwa hapa alienda kuomba. Alienda faragani kuomba ili kukikwepa hicho kishawishi. Alienda kuomba apate nguvu ya kuendelea na utume wake, kwamba kishawishi alichokipata ni kikubwa cha watu kumsifu na kumtangaza. Akakishinda kwa sababu alisali. Sisi leo baada ya kusali tupate kishawishi cha kujitukuza, ndio kwanza tunajiweka kwenye matangazo ya biashara, televisheni, redio, matangazo mbalimbali na picha zetu, badala ya kusali na kumwomba Mungu atende miujiza kwa kutumia karama alizotupa kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Sisi tunatafuta sifa na utukufu binafsi. Kwa hivyo sisi ndio wenye ukoma. Ukoma wa kweli ni dhambi hiyo ya kujiweka katika nafasi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.